Wahenga walisema maji ni uhai, usemi unaodhihirisha umuhimu wa bidhaa hii ambayo ni muhimu kwa viumbe vyote vilivyomo duniani. Kwa binadamu, maji yanatajwa kuwa asilimia 50 hadi 65 ya mwili wake, ukiacha matumizi ya bidhaa hii ambayo hutegemewa kwa sehemu kubwa ya maisha, ikitajwa kuchangia kwa zaidi ya asilimia 70 katika maisha ya mwanadamu. Kwa kutambua umuhimu wa bidhaa hii, serikali ya Ubelgiji kupitia taasisi yake ya Enabel kwa kushirikiana na Tanzania imekuwa mstari wa mbele kuhakikisha huduma ya maji inaimarika na kuwafikia wakazi katika mkoa wa Kigoma.
Kiu ya Enabel kwenye miradi hii ni kuona kwamba wananchi wa Kigoma wanapata maji safi na salama, na ni kumtua mama ndoo kichwani, kwa maana kwamba na pia kuwawezesha wananchi kuwa na fursa ya kuendesha hata miradi midogo midogo hasa inayotegemea maji, na pia kuwawezesha watoto wa shule waweze kupata muda wa kujisomea zaidi, kwa sababu mara nyingi sana watoto wa shule wamekuwa wakipata shida kwa sababu wanashirikishwa kwenye kutafuta maji, na hata wazazi naye pia vile vile muda mwingi wanaotumia kwenye kutafuta maji, na maji wanachukua mbali sana, na maji wanayochukua ni maji ambayo sio salama, sio safi na wala sio salama. Kwa hiyo Enabel watakapokuwa wamekamilisha ujenzi wa miradi hii, ni dhahiri kwamba wananchi wataondokana na maradhi mengi. Maradhi yanatokana na maambukizi ya maji machafu, pamoja na hata wataokoa ndoa za watu. Kuna ndoa ambazo ziko hatarini kwa sababu wakina mama wanatumia muda mwingi sana kwenda kuchota maji na kusubiria maji huko wanapoenda huko mbali kabisa maeneo wanapokaa. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo baadhi tunategemea kwamba baada ya miradi kukamilika yatakuwa yamesaidia kwa hii jamii ya Kigoma hapo.
Juhudi hizi zimeanza mwaka 2017 ambapo kupitia mradi wa maji na usafi wa mazingira mkoa wa Kigoma wa WASCRIP unaosimamiwa na Enabel kwa kutoa zaidi ya euro milioni 12 kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa miradi ya maji katika vijiji 23 kwenye wilaya 6 za mkoa wa Kigoma.
Huu ni mradi wa miaka mitano, ulikuwa unaanza mwaka 2017 mpaka mwaka 2022, lakini kutokana na kwamba baadhi ya kazi zilikuwa hazijakamilika umeongezewa muda mpaka mwezi Mei mwaka 2023. Kwenye mradi huu tunatekeleza kazi katika maeneo makubwa matatu. La kwanza kabisa ni ujenzi wa miradi. Eneo la pili ni eneo la capacity building, lakini na kwa upande mwingine pia wa usafi wa mazingira. Kwa upande wa miradi tuna miradi takriban mitano ambayo inatekelezwa na wakandarasi na ipo katika hatua mbalimbali katika wilaya zote sita za mkoa wa Kigoma. Lakini pia katika hiyo pia tuna miradi mingine takriban mitatu ambayo tunaifanya kwa kutumia wataalamu wa ndani, ikiwa kwa maana force account. Na kwa upande wa capacity building, mradi umesaidia katika maeneo tofauti tofauti, ikiwa ni pamoja na kuwajengea uwezo watumishi wa RUWASA, lakini pia kuna wale wa vyombo vya watumia maji na wenyewe pia katika hatua tofauti tofauti wameweza kujengewa uwezo. Lakini pia walipewa mradi pia ulisaidia kuwapeleka mkoa wa Kilimanjaro kwenye vile vyombo vya watumia maji katika vijiji kama 10 hivi ambavyo walikwenda mkoa wa Kilimanjaro kwa ajili ya ziara ya kujifunza. Na baada ya pale kuna mengi ambao wameyapata na yapo ambayo tunaendelea kuendeleza yale mazuri ambayo tuliyapata kule. Lakini kwenye upande wa usafi wa mazingira, mradi uliwapa kazi shirika la Red Cross ambao wanafanya shughuli za usafi wa mazingira, elimu mbalimbali imekuwa ikitolewa. Sasa kwa upande wa miradi, nikianza na miradi ambayo inatekelezwa na wakandarasi, kwa upande wa wilaya ya Uvinza kuna mradi wa Kazuramimba ambao unaendelea na ujenzi. Kwa wilaya ya Kigoma kuna mradi wa Mkongoro 1 ambao unahudumia takriban vijiji 7. Kwa wilaya ya Buhigwe kuna mradi wa Mwayaya. Kwa wilaya ya Kasulu kuna mradi ambao tumesaini mkataba hivi karibuni ambao utakwenda kuhudumia kijiji cha Kidiama. Kwa wilaya ya Kibondo kuna mradi unatekelezwa na pale na kampuni ya Nangai kwenye kijiji cha Kifura. Lakini kwa upande wa Kakonko tuna mradi ambao umetekelezwa kwa kutumia wataalamu wa ndani kwenye kata ya Kiziguzigu. Na miradi hii yote iko katika hatua mbalimbali. Katika hii miradi ambayo nimekutajia, Miradi miwili tayari imeanza kufanya kazi. Ni mradi wa Kakongo kwenye kata ya Kiziguzigu ambao unahudumia takriban vijiji 4 na mradi wa Mwayaya. Nia na madhumuni ya mradi huu ni kwamba unategemea kunufaisha takriban wananchi 200,000 katika wilaya zote 6 za mkoa wa Kigoma, na kuna ongezeko la takriban 2% kwenye hali ya upatikanaji wa maji katika mkoa wa Kigoma ambayo itaongezeka baada ya kukamilika kwa miradi hiyo.
Ukiachilia mbali suala la ujenzi wa miradi, shirika la maendeleo la Ubelgiji pia limeratibu mafunzo kwa watendaji wa RUWASA.
Ni mafunzo ambayo yamekuwa ni muhimu sana kwa watumishi wa RUWASA ambao wameyapata. Kwanza, mafunzo haya yametolewa katika eneo la usimamizi wa miradi. Eneo la usimamizi wa miradi ni eneo ambalo ni muhimu sana, ambao tunategemea kwamba kila mhandisi lazima apate awe na uelewa katika usimamizi wa miradi, kwa sababu tumekuwa tukifanya kazi kubwa sana kwenye usimamizi, yani sehemu yetu kubwa ya kazi ni kwenye usimamizi wa miradi. Kwa hiyo yale mafunzo ambayo yalitolewa na taasisi ya NCC kwa kupitia ya National Construction Council kupitia ufadhili wa Enabel imewezesha pakubwa sana kwenye kuwajengea uwezo wa watumishi wa RUWASA, na tunaona mabadiliko haya katika miradi ambayo tunaitekeleza ya WASCIP, lakini pia hata katika miradi mingine ambayo inatekelezwa na serikali. Lakini pia kwenye upande wa hali ya huduma kimkoa tuko 67%, na baadhi ya miradi ambayo inatekelezwa kupitia ufadhili wa Enabel ndio imeanza kutoa matokeo kwa sasa hivi. Kwa hiyo tunategemea kwamba mpaka itakapokamilika, tunategemea takriban 2% ya hali ya huduma itaongezeka kutoka, ina maana kutoka 67% mpaka 69%.
Mtazamaji, baada ya kupata maelezo ya jumla ya shughuli zinazofanywa na Enabel, sasa ungana nami ni kupitishe wilaya moja hadi nyingine kujionea uhalisia wa miradi ya maji inayotekelezwa. Katika wilaya ya Uvinza, zaidi ya shilingi bilioni 2 na milioni 397 zinatumika kutekeleza mradi wa maji wa Kazuramimba utakaohudumia wakazi zaidi ya 39,000 wa kijiji hiki.
Mradi huu umekuwa na vipengele tofauti tofauti katika utekelezaji wake. Tumekuwa na ujenzi wa vyanzo viwili vya maji, lakini pia uwekaji wa powerhouse katika vyanzo vyetu viwili vya maji ambavyo ndio tutavitumia katika mradi wetu wa Kazuramimba. Lakini pia tumekuwa na ujenzi wa njia kuu ya maji kutoka kwenye vyanzo vyetu almost kilomita 3.3 ambayo tayari imeshakamilika na bomba zimeshalazwa hadi pale tulipoweka tenki letu la maji. Lakini pia mradi huu umehusisha njia za mtawanyo zenye kilomita 28.9, hivyo kufanya jumla mtandao wa bomba kuwa na kilomita 31.9. Na mpaka sasa ninavyosema hivi tayari njia za mtawanyo zote zimeshakamilika, na hii ni pamoja na ujenzi wa magati 35 yote tayari yameshakamilika. Mpaka sasa tunaendelea na uwekaji wa ama ufungaji wa tenki letu la kijiji cha Kazuramimba almost ambao umeshafikia 95% mpaka sasa. Tunashukuru shirika la Enabel kwa kutekelezea mradi wetu huu mkubwa wa maji. Ni mradi mkubwa katika mkoa wetu wa Kigoma. Mradi huu utatoa adha kubwa kwa wanakijiji wa Kazuramimba ni pamoja na vitongoji vyake, na hii itatusaidia sisi katika wilaya ya Uvinza kuongeza coverage ya upatikanaji wa maji kutoka 48.1% iliyopo sasa hadi kufikia 51.1% ya mradi wetu utakapokuwa umekamilika. Tunategemea sasa kwa vitongoji vyote 9 ndani ya kijiji cha Kazuramimba vitanufaika na idadi ya watu kama nilivyosema hapo awali kwamba idadi ya watu 39,996, na hii ni kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2012. Hivyo basi tuna imani ongezeko la watu limeongezeka, na tunavyofanya design sisi huwa tuna project miaka 10 na baada ya miaka 10 tuna design. Hivyo ndani ya watu watakao wameongezeka watakuwa ndani ya matumizi ya maji ambayo yatakuwa yamedesigniwa kulingana na mradi wetu. Kwani tenki letu lina ujazo wa lita 470,000 ambazo tuna imani kwa wakazi wa kijiji cha Kazuramimba linaweza likakidhi mahitaji kwa watumiaji wa watu wa Kazuramimba.
Wakazi wa kijiji cha Kazuramimba wanasema kukamilika kwa mradi huu kutawezesha kumaliza tatizo la maji wanalodai limewasumbua kwa muda mrefu.
Mategemeo yangu ni kwamba mradi huu utakuja kutusaidia kutuepusha na adha ya kupata maji umbali mrefu kama ilivyokuwa awali. Pia itatusaidia kuepukana na adha ya kutumia maji yasiyokuwa safi na salama tuliyokuwa tukiyapata kutoka katika visima vyetu. Mradi huu, matumaini yetu kama wakazi pia wa Kazuramimba ni kwamba uje utusaidie kupata maji ya uhakika na ya kutosha yatakayokidhi mahitaji yetu ya kila siku katika kaya zetu. Pia tunategemea kuwa mradi huu utakuwa ni endelevu na utakuwa na usimamizi bora, kwa sababu tunaona ni mradi ambao uko tofauti na miradi yote iliyotangulia kipindi cha nyuma. Mradi huu unaonekana ni mradi mkubwa na wa kisasa zaidi. Hivyo ni imani kwamba mradi huu utasaidia mama zetu, wadogo zetu, nasi pia kuto kupoteza nguvu kubwa tuliyokuwa tukiitumia, kuto kupoteza muda mwingi tuliokuwa tukiutumia kwenda kutafuta maji yalipo. Na pia tunategemea mradi huu utakuja kutusaidia sana katika shughuli mbalimbali za kiuchumi, shughuli hasa katika shughuli za kilimo cha umwagiliaji wa mboga mboga, uwepesi wa kupata maji ya kutumia majumbani mwetu. Pia mradi huu utakuja kutusaidia katika kukuza za pato la kijiji kwa mwanakaya mmoja mmoja, pia kijiji chote kwa ujumla.
Kazi ya kuboresha upatikanaji wa huduma ya maji pia imefanyika katika halmashauri ya Kigoma Vijijini. Hili ni dakio la maji la zamani katika chanzo cha Mkongoro namba 1. Dakio hili limetumika kwa miaka dahari na sasa limekuwa chakavu kiasi cha kutoweza kumudu kutosheleza mahitaji ya maji kwa sasa.
Tutakumbuka kwamba mradi wa Mkongoro ni mradi ambao umejengwa mwaka 1979 ambako ni muda mrefu sana, umri wa zaidi ya miaka 40 na kitu. Sasa kipindi hicho watu walikuwa wachache, lakini pia hata miundombinu ya kuchukua maji pia ilikuwa kidogo. Kwa sasa hivi watu wamekuwa wengi. Wakati unasanifiwa mradi huu ulikuwa unahudumia watu 27,000. Lakini kwa sasa hivi tunakwenda kuzungumzia watu 47,000 mpaka watu 50,000 ambao wanahudumia na mradi wa Mkongoro 1. Kwa hiyo tutakumbuka kwamba mpaka tunafika mwaka 2020, 2021 mradi wa Mkongoro 1 ulikuwa na chanzo ambacho tulikuwa tunalazimika kwenda kuweka magunia. Yaani tunaweka mchanga kwenye magunia, tunaweka kwenye chanzo ili kuzuia maji walau yawe yalimbikizwe kwenye chemba ili yaweze kuja kwa watu. Ilifika hatua tukaanza kutafuta viela vidogo vidogo, mnakwenda pale mnaweka magogo, mnazuia ili kuweza kupata maji.
Hali hii imeilazimu serikali kwa kushirikiana na shirika la maendeleo la Ubelgiji ENABEL kujenga dakio jipya na chujio lake kwa ajili ya kutibu maji.
Tunashukuru Mungu kupitia mradi wa WASCIP na kupitia ufadhili wa serikali ya Ubelgiji pamoja na wenzetu wa ENABEL, ili shirika la ENABEL wametusaidia, tumeweza kufanya mambo makubwa katika mradi wa Mkongoro 1. Moja ya vitu ambavyo kiukweli tuna kila sababu ya kuwashukuru ni pamoja na kujenga chanzo kipya. Ukiangalia chanzo cha zamani kilichokuwa tukitumia kupata maji na chanzo hiki ambacho kimejengwa kipya, unaona kabisa kwamba kuna mwelekeo kule mbele ambako tutapata kitu kizuri sana. Lakini kitu cha pili ambacho tuna kila sababu ya kuwashukuru ni kutujengea chujio. Utakumbuka kwamba miaka yote hiyo zaidi ya miaka 40 wananchi ambao wamekuwa wakitumia mradi wa Mkongoro zaidi ya vijiji 9 wamekuwa wakitumia maji ambayo yanachukuliwa moja kwa moja kwenye mto na kwenda kwa watu kwenda kutumia, ambayo afya yake ilikuwa sio nzuri. Lakini kupitia ENABEL tumeweza kujengewa chujio ambayo itakuwa inatibu maji na watu wetu watapata maji ambayo ni safi na salama, ambayo yanaendana na hali halisi ya sasa hivi. Lakini pia tumefanikiwa kukarabati matenki. Mradi ule una matenki zaidi ya 5. Yote matenki hayo tumeweza kuyakarabati, ikiwemo tenki jipya la lita 100,000 ambalo tumelijenga pale Bweru, tenki zuri kabisa ambalo litahudumia watu wa kitongoji cha Bweru ambao wapo katika kijiji cha Bitare.
Hiki ni kijiji cha Mwayaya. Wananchi wa eneo hili wametaabika kwa muda mrefu pasi na huduma ya maji.
Tulikuwa tukitoka nyumbani saa 10 za usiku kuja kupata maji ni mchana kama saa 7. Na bei ya maji kama mtu ukiamua upumzike ukanunue, tulikuwa tunanunua dumu shilingi 600 mpaka 500.
Shirika la maendeleo la Ubelgiji likatanua huduma yake hadi wilayani Buhigwe.
Kwa kweli mradi huu ni ukombozi. Maji yameanza kutumika, ijapo bado leakage ni nyingi. Naamini watakapokuwa wameziba leakage zote hazitoi maji nje, mradi utakuwa mzuri zaidi.
Na wananchi wanafurahi, wanaipongeza Enabel, wanafurahia kupatikana kwa maji. Maana huko nyuma maji yalikuwa yanafuatwa mitoni. Sasa mradi utakapokuwa umekamilika vizuri na kufanya kazi vizuri, na uhakika maji yatakuwa ya kutosha.
Tulikuwa tunahangaika sana, ukienda mtoni unamaliza hata masaa 12 hujapata maji, lakini kwa sasa kwa vile tumepata maji ya bomba, watu wanachota vizuri, wanachota maji mengi yaliyo safi na salama. Zamani watu walikuwa wanaugua sana magonjwa ya minyoo kwa sababu ya maji ya mtoni, lakini kwa sasa kwa vile tumepata maji ya bomba ambayo ni maji safi na salama, hali ya magonjwa imekuwa pungufu.
Nafikiri tunaenda kunufaika sana kwa sababu hali ya maji wakati wa nyuma ilikuwa ni ngumu, lakini kwa sasa naona watu wanaanza kuchangamkia fursa hii ambayo imekuja kijijini. Kwa ugumu uliokuwepo ni kwamba watu walikuwa wanapata changamoto sana namna ya kuweza kupata maji, lakini kwa sasa wanaanza kidogo, wanaanza kupata manufaa. Kwa mfano, tunaona gati moja liko pale. Kwa mama aliyekuwa anatoka hapa kuelekea kama zaidi ya mita 200 kwenda kuteka maji, sasa leo anateka maji hata mita 50 haipo. Ni faida kubwa.
Mafanikio haya yametokana na kuwepo kwa mradi wa WASCRIP unaofadhiliwa na serikali ya Ubelgiji kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania, ambapo zaidi ya shilingi bilioni 2 zimetumika kwa ajili ya kumaliza kero ya maji kwa wakazi wa eneo hili.
Kwa sasa naweza kuelezea kwamba hali yetu ya mradi sio mbaya kwa sababu wananchi wameshaanza kupata maji ambayo ni safi na salama. Na kuna baadhi ya watu ambao tumeshawaungia maji majumbani na wengine pia wanazidi kuomba ili kuungiwa maji majumbani. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba hali yetu ya mradi sio mbaya. Sasa hivi wananchi wanapata huduma ya maji, sio kama zamani ambapo walikuwa wanahangaika, wanateseka kwenda kupata maji mbali. Sasa hivi maji yako karibu, kila mtaa, karibia kila mitaa yote kuna DP pale ambazo wananchi wanachota pale na kuweza kupata huduma ya maji ambapo imekuwa karibu zaidi, na kuna ambao pia walikuwa wanahitaji kusogeza maji nyumbani na wao pia wanaendelea kuomba ili wafikishiwe huduma ya maji nyumbani.
Kazi zinazoshabihiana na hizo pia zimefanyika katika wilaya ya Kasulu, ambapo ujenzi wa tenki la maji lenye ujazo wa zaidi ya lita 500,000 katika mradi wa Mjanda unaendelea.
Huu ni mradi ambao pia unatekelezwa kwa force account. Ni mradi ambao pale Enabel wanajenga tanki la maji, wamejenga tanki la maji limekamilika, wamejenga kituo cha kusukuma maji, pumping station pale, kuna mabomba pia watajenga pia vile vile pamoja na kufunga pampu. Huu mradi sasa hivi kwa asilimia 85. Kilichobakia ni mabomba tu pale, lakini nyumba ya pampu imekamilika pamoja na tanki. Nako tunategemea ukishakamilika huu mradi utaweza kuhudumia watu wapatao 46,000.
Juhudi za kumaliza kero ya maji kwa wananchi pia zinafanyika katika kijiji cha Kifura wilayani Kibondo. Hapa ujenzi wa tanki la maji na ofisi ya chombo cha usimamizi wa maji umekamilika, huku ujenzi wa miundombinu mingine unaendelea ili kukamilisha mradi huo. Tuhitimishe makala haya wilayani Kakonko, ambapo mradi huu umeweka alama kwa kujenga chanzo cha maji, miundombinu ya usambazaji wa matanki ya kuhifadhi maji.
Kwa awamu ya kwanza, kata ambazo zinanufaika na mradi huu ni kata ya Kakonko na kata ya Kiziguzigu na kata ya Kasuga. Kwa kata ya Kasuga na kata ya Kakonko fedha imetoka moja kwa moja serikalini, na kwa kata ya Kiziguzigu ni fedha ambayo imepatikana kutoka kwenye ufadhili wa Ubelgiji kupitia shirika la Enabel ambalo limetekeleza mradi huu. Mradi huu umetekelezwa kwa kutumia wataalamu wa ndani, yani force account, ambayo katika hatua zote za utekelezaji imetumia kipindi cha takribani miaka 2. Maana umeanza mwezi wa 4, tarehe 4 mwezi wa 4 2020 na kukamilika mwezi Juni 2022. Na katika mradi huu muundo wake ulivyokaa umegawanyika katika maeneo matatu. Eneo moja ni kwenye chanzo, eneo la pili kwenye matenki na eneo la tatu ni katika usambazaji Wa mabomba kuanzia kwenye chanzo mpaka kwenye tenki na kuanzia kwenye tenki kwenda kwa wanufaikaji wananchi ambayo na magati. Kwa upande wa Enabel moja kwa moja ilijielekeza kwenye kijiji cha kata ya Kiziguzigu yenye vijiji vinne: Kabingo, Kiziguzigu, Kiyobela na Ruyenzi, yenye jumla ya wananchi wapatao 17,000 ambao hadi sasa kwa mradi upande wa kata ya Kiziguzigu imekamilika 95%.
Kukamilika kwa mradi huu kumesaidia kuondoa tatizo la maji lililodumu kwa muda mrefu na kuwa chanzo cha kuboresha shughuli za uchumi.
Zamani hali ilikuwa ngumu ya kupata maji, kwa maana watu tulikuwa hatupati maji kwa wakati, na tulikokuwa tunaenda kuteka maji, mtu naondoka asubuhi, unaweza ukarudi jioni. Ila kwa sasa tunashukuru Mungu kwa huu mradi ambao umekuja wa maji, tunaweza tukapata maji kwa wakati, tukachota maji yanayotutosha.
Moja ya faida ni faida ya kiuchumi, ambapo wananchi walikuwa wanapoteza muda mwingi sana kwenda kufata maji sehemu za mbali, lakini upatikanaji wa maji karibu na makazi yao utaweza kuongeza tija katika swala la uzalishaji.
Ili wananchi hawa waweze kupata manufaa ya mradi huu kwa muda mrefu, shirika la maendeleo la Ubelgiji Enabel likaamua kuvijengea uwezo vyombo vya usimamizi wa huduma ya maji ngazi ya jamii.
Lengo la kuziwezesha hizi CBUSO lilikuwa ni kuhakikisha kwamba zinakuwa na yale maarifa yanayotakiwa katika kuhakikisha miradi ama skimu zinakuwa endelevu, waweze kuzisimamia na kuziendesha kwa namna ile inayotakiwa, waweze kuwa na ratiba nzuri, ama waweze pia kuwa na uwezo wa kufanya matengenezo, waweze kuwa na uwezo wa kukagua mitambo na miundombinu mbalimbali, kwa sababu yote hayo maeneo yote hayo walijengewa uwezo. Hivyo basi lengo kuu ni kuhakikisha kwamba hizo skimu zinakuwa endelevu, zinatimiza yale makusudi ya mradi. Maana wasipokuwa na uwezo hawa, skimu haiwezi kuwa endelevu, kwa sababu wao ndio wanaosimamia, ndio wenye dhamana hiyo. Kwa hiyo maarifa sahihi, ujuzi sahihi, vitendea kazi sahihi, kama ambavyo tumesema kwamba maarifa sahihi tuliwapa mafunzo, vitendea kazi sahihi tumewapatia majengo ya ofisi nzuri kabisa, majengo ya kisasa, lakini pia tumewapatia vitendea kazi hivyo samani. Hiyo yote ni katika kuhakikisha kwamba watu hawa ambao wameaminiwa kuzisimamia na kuziendesha CBUSO hizi wanaziendesha, wanasimamia miradi hii ama wanasimamia hizo skimu kwa uhakika na kwa uendelevu, yani amini kwa uhakika na kwa ufanisi mkubwa ili kuweza kuwa endelevu.
Kauli hii inasadikishwa na mmoja wa wajumbe waliobahatika kupata mafunzo ya usimamizi na uendeshaji wa huduma ya maji, ambapo anasema mafunzo hayo yamesaidia kuwapa mwanga wa namna sahihi ya kuifanya miradi kuwa endelevu.
Kabla hatujapata mafunzo ya Enabel, kulikuwa na miradi ya maji ilikuwa inaendelea Kazuramimba, lakini ile miradi ilikuwa inaendeshwa kienyeji kwa sababu watu hawakuwa na taaluma yoyote, walikuwa hawajui namna ya usimamizi bora wa miradi, namna ya uhamasishaji wa jamii kuhusu maji safi na salama. Lakini pia hata yale matozo, yale maduhuri yanayotokana na mauzo ya maji, hawakuwa na kumbukumbu zote hawakuwa na vitabu vyote vya kutunzia kumbukumbu. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yalifanyika nyuma kabla ya kuwa na mafunzo yaliyodhaminiwa na Enabel. Lakini baada ya kuwa tumepata mafunzo kutoka taasisi ya Enabel, kwanza kabisa tumejifunza usimamizi wa miradi ya maji. Kwa mfano, tumepewa mbinu za kuhamasisha jamii waachane na kutumia maji ambayo ni ya visima, ila watumie maji ambayo ni ya bomba, maji ambayo ni safi na salama kabisa kwa sababu yanatibiwa na yamehakikiwa. Lakini pia tumetengeneza sheria ndogo ndogo kwa ajili ya kulinda miundombinu na kuifanya mradi uwe ni endelevu.
Mtazamaji, kwa kuwa kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, nasi tumefika tamati ya kipindi kwa leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa makala haya, mimi ni msimulizi wako Baule Mnyonge.